First of all, I think juu ya management naweza pata hapo mwezi wa tatu, maana kuna lebo tayari ishajitokeza, ambapo lebo ni kama mimi niko juu ya lebo tayari, yani mimi ni mkubwa kuliko kwa lebo, ni kama yani msanii fulani kwa lebo yake yeye ni mkubwa.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine or you're watching this video from. If you're new, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Manze sahii niko maeneo ya Kibarani. There was a show fulani kubwa sana hapa Kibarani ya back to school. Eh? Nilikuja kutembelea hapa, kuna baadhi ya wasanii wameperform hapa kiasi, hata kuna some of the videos mmeziona hapo, wasanii wameperform kama kina Young Sean, kijana mzima, kuna Chess Gang, alafu nimepatana hapa na msanii mwingine manzee ameua pia hapo, akanifurahisha sana mpaka ikabidi at least ni share na nyinyi kiasi. Anaitwa na Otebo Gold. Ah, Oteba Gold. Ah, sorry. Ah, vipi lakini?
Poa poa sana.
Mbona umechukua jina ngumu hivyo?
Hiyo jina singo, mimi jina yangu hata iko kwa ID. Eh.
Sasa Oteba, hebu tuelezee mengi kuhusu wewe kwa sababu it's the first time kuonekana kwenye Van TV Media.
Yes, mimi Oteba, mimi natoka maeneo kwanza ya Chuda. Chuda 1 pale Moroto. Yaani ukifika tu pale uliza tu jina Oteba. Ah, hata utaonyeshwa kwa maukuta zimechorwa tayari malebo zangu tayari. Ukifika Chuda 1 tayari malebo zishapigwa kwa maukuta, mangoma zangu zote zimepigwa kwa maukuta. Mimi naimba na lebo inajiita B Records Kubamburi hiyo. Lakini hivi majuzi naona nikihamia market tayari kuna studio nataka kunisign najiita Hard Shock. Piko hapo ni studio mpya hapo Chuda yani. Ya mimi naimba don't put me in a box like Octopizzo. Any song mimi nachafua tu hivyo hivyo. Lakini ngoma mingi sana nimechapa ni hip hop, manake hivyo hivyo ndo mimi na flow. Yeah.
Yaani Oteba ilifika mahali yeye akasema mimi nataka ni mwige Octopizzo. Mbona na kuna gospel songs za fanya poa, kuna hizi mangoma zingine za kizazi kipya za fanya poa, reggae pia dancehall za fanya poa. Nini ilifanya mpaka ukaamua ukasema wacha mimi nifanye hip hops?
Hip hop, unajua hip hop, unajua every day. Unajua mimi kwanza mziki wangu, mwenye ananifunza mziki basi ni mamangu mimi.
Wow!
Mimi kitambo kitambo nilikuwa nacheza mpira sana, footballer. Lakini ikifika kwa nyumba kila kitu nilikuwa naongea is about music. Yes, mom, niletee please hiyo sufuria hapo nini. Mamangu ananiambia bwana, unacheza mpira vizuri sana. Wewe si footballer bwana.
Idea nzuri manze. Yaani wa mama alikumenta mpaka ukafikia hapa penye umefika hapa.
Akaniambia bwana, wewe si footballer bwana. Footballer hata ukacheza vipi mpira wewe si footballer. Babangu ndiye alikuwa ananipeleka football sana, lakini akaniambia bwana, wewe si footballer. Mamangu ananiambia wewe si footballer. Wewe fanya kitu, kuna kitu tu utafanya tu na wewe mwenyewe uta nini. Sasa unajua muziki ilianzia shule bwana. Shule yani ile is like jamaa alikuwa anapiga desk, ile desk hivi. Alikuwa mmoja kati ya wapigaji desk hatari sana. Akaniambia bwana, kupiga desk mimi nikaanza tu kuflow tu yani, kuflow tu. Jamaa akaniambia mbona idea iko fit, hebu tuendelee. Ilikuwa na zile wakati wa madrama na nini. So nikapiga desk, tukaenda mbele wakanitolea beat moja. Na beat fulani walinitolea ilikuwa ni old school. Ya ngoma si old school fulani ya Octopizzo hivi beat yake. Sasa hapo ndo nikaflow na ndo nikaanza sasa muziki rasmi hapo hapo shuleni. Nikataka kupewa collab na mwalimu wangu, maana yake mwalimu wangu pia alikuwa msanii wa gospel. Akataka kunipa collab lakini alinipa collab lakini collab ilikuwa na perform ya kanisani.
So which means mazingara yako ilikuwa tu yani ngoma tu, ngoma tu, muziki
Ngoma, kila kitu. Yaani mimi hata leo hii bana nikapata una na kitu kama stress, basi nasikiza muziki tu ndio inanituliza basi.
Umaliza chuo ama bado uko chuo?
Nilisoma sana mpaka fa class 8 lakini school fees of course siku zote. Siku zote school fees ikalemea, basi mwisho wa siku ikabakia tu tukubaki tu nyumbani tutafute kitu ya kufanya, nini muziki basi hiyo. Ndio nimejitosa ndani kwenye game. Naona nafanya vyema sana, nashangaa nipiga ngoma ya jita Maisha Ghetto ina views like 6,000. Naona naweza basi. Na ingine ajita Kam, naona imefikisha 2,400. Naona basi mimi naweza basi kama naweza fanya vile na nikafanya hivyo basi naweza mimi.
Nini huwa ina come up mpaka at least ukiamka unasema nataka nitoe ngoma ama nataka niandike ngoma? Nini huwa inakumenta ama nini huwa inakuvutia sana?
Ngoma mimi kuandika, unajua mimi kuandika ngoma zangu wanaweza kuwa yani nimejaza ma instrumental sana yani kwa memory card fulani yani. Yani naweza kaa tu hivi nikaanza beat zikaanza kugonga tu. Nikajikuta nimeanza maisha ghetto, maisha ghetto, maisha ghetto. Fika asubuhi wana mimi naenda studio basi. Nishaziandika basi.
Naenda studio. Yaani fika tu mahali bana nimejaza mabiti, nikianza tu kuflow, basi mimi kesho naenda studio basi.
Kwa sasa kuna mtazamaji pale anaulizana labda huyu msanii ako na kazi ngapi, projects ngapi zenye amerelease, na huu mwaka kwa sababu ni 2023 tutarajie project gani na gani na gani?
Kwanza mimi ngoma niliyopiga at least mpaka sasa nadhani nimepiga ngoma 6. Ngoma ambao kidogo hivi karibuni nilitoa ni inajiita Come. Inajiita ni kuja, ni story yote ambao kidogo itanifanya mimi nitoke mtaani ndio naenda. Lakini story yote ambao kama hainihusishi na kutoka mtaani mimi nabakia, ndio nakwambia come come black come, kuja form ya kuomoka twende. Story ya Kimbwaki ni achana nao kabisa yani. Lakini ngoma kwa hiyo ukiangalia channel yangu imefanya vizuri sana kidhani ni Maisha Ghetto. Ambapo hiyo ni ngoma ambayo tulifanya kila kitu drama, yani Maisha Ghetto si ngumu tu yani. Kila mtu anawania vile atatoka, ndio maana hiyo ndio ngoma inafanya vizuri. Lakini kazi mpya yenye inakuja by March, hiyo ni kile official itakuwa inatoka na hiyo ni itakuwa sama ugenge tone hivi. Inajiita Madenge. Yani inajiita Madenge. Hiyo ndio ngoma mpya ambayo kwa sasa bado tunapikia jikoni. Tayari ilishaandikwa, sasa beat tu ndio tunaitafutia. Sasa studio mpya niko Chuda pale ndo kwa sasa inataka kunishughulikia mambo ya kutafutia hiyo beat. Then cut za flow vibaya, ngoma itakuwa inajiita Madenge by March. Ngoma tayari itakuwa tayari out.
So unatuhakikishia pale pale tutegee jamaa wenye by the channel yako ni
Oteba Gold, yani every platform. Mimi ni Oteba tu.
Oteba Gold. Hey, nenda kwenye YouTube channel manzee na usearch Oteba Gold manzee.
Every platform.
Subscribe na turn on the notification bell kwa sababu ametuambia kuna mambo yaja. Kuna mambo yaja. Yeah, kama Oteba Gold. Kuna ile issue ilikuwa inakimbizana sana jana kwenye Twitter, kwenye yani kila mahali kulikuwa kuna kimbizana sana kuhusu results za mtihani. Kwa sababu kwa saa hii nataka nikuulize hilo kwa sababu ulikuwa una perform hapa kwa Back to School. Kuna ile story mtu labda wewe ni msanii ama wewe ni celeb fulani ulibahatika kupata mambo na celebrity ni ungali uko shule, ikawa sasa umefanya mtihani. Kuna ile story sana watu penda yani kuangazia sana. Mtihani ukitoka macho yote yako kwako, wanakuwekea zile grades zenye hata sizo, grades zenye hata sizo nini, hata huja announce grades zako. Hiyo issue unaichukulia vipi?
Mimi naona tu bana hii story za pengine msanii wewe bado ni mwanafunzi. Naambia bana story kama hizi ambapo leo mimi hata leo ningekuwa shule na basi mimi ni bado msanii. Basi mimi naona wakati tu muziki wangu ungejipa basi ningeondokea masuala ya shule mimi. Lakini kivyangu naomba story bana, jamaa mwache kupea mtu kama, acha kila mtu afanye tu na bidii yake yani. Yaani kama ni umfanya vile ndo vile yani, acha itokee hivyo, acha kupea mtu umpata fulani na fulani. Lakini kama ni trending sawa, mimi kama mtanichanti hivyo ndio inanifanya nikuwa trending sawa, lakini kama
Sasa ni sawa Trio Mio kuongelewa sana kwa Twitter nini kila mahali social media kuhusu results zake.
Nipo tayari ni msanii, mimi naona wangu iko sawa kama ilikuwa ni trending ama ilikuwa ni kiki sawa. Lakini kivyangu kama max yake ilikuwa ni vile tungempa vile vile. Yeah.
Sasa tuseme on table. Otebo. Otebo.
Oteba.
Oteba. Jina manzee wale nisumbua kweli mwanangu.
Oteba, O T E B A.
Yeah.
Oteba.
Umesema huu mwaka kuna venye unashughulikia ngoma zako. Kuna venye unang'ang'ania ng'ang'ania at least huo umerusha kakitu pale kwenye YouTube channel. Kuna msee pale yuapenda kwa sababu wewe sasa uko Coast. Kuna msee pale akishafika mahali, before tuanze hii conversation, kuna venye umesema unataka ujionekanie Nairobi.
Mimi niko Coast.
Je, ni nini wewe inamfanya mtu mpaka akifika mahali yuafikiria stories za Nairobi anakataa kuendeleza talanta yake hapa Mombasa?
Najua mi si ati sijai kuwa Nairobi. Nairobi nimekuwa sana mimi. Na najua wakati Nairobi nilikuwa sikuwa nimeanza mziki. Na nilifurahia sana na Nairobi, maana Nairobi bana kila weekendi watu wanakutana mali, ni story tu yani, unaweza panda kwa stage kuna masupporters watakuja pale kibao. Lakini Mombasa kitambo pata pengine kitu kama show, pengine ni ulipie. Maana mimi nishailipia show. Ati ndio nipige show ikabidi nilipie. Maana kulikuwa na nini kama celebrity fulani. Kama ilikuwa ni Susumila, alikuwa pale TUM. Pale TUM ndani Chuda pale. Pale Technical University. Shaikuja pale. So inabidi mimi nilipie ndio niingie. Sasa kitu inaniuma sana bana. Kaniuma sana. Sasa mimi ndio maana mimi nilikuwa nikilinganisha muziki wa nilivyokuwa Nairobi na niko Mombasa. Naona bana ni heri hata ningekuwa Nairobi, lakini kwa sasa sina uwezo wa kurejea Nairobi.
Sasa ndio nasema tuache ning'ang'ane, iwapo Mwenyezi Mungu ataniona siku moja nitoke, basi mimi na imani nitahamia mpya Nairobi. Maana nilifurahia sana mazingira ya kule. Maana kila weekend tutakutana mahali, kila mtaa kama hapa Kibarani vile kuko hivi. Sasa ni hivi. Ukienda kama Nchuda ni hivyo. Lakini sasa ukifika mahali kama Chuda, hakuna kitu kama Nchuda basi ni matanga basi. Ama iwe ni sherehe fulani. Ndo
Hizi hakuna kupromote wasanii maarea zingine hapa Mombasa.
Hakuna kupromote wasanii. Sasa ndo hivyo sasa.
Na kuhusu tuseme ma online TVs ama zile TV stations, je, wewe unahisi vipi za hapa Mombasa? Wao za promote wasanii ama wasanii wao wanafanya kuziongelea vibaya tu?
Ah, ni kweli kabisa. Yaani mziki, yani mpaka uongane bro. Mimi nishai pia fanya ongana ndo nikapata interview. Nishaungana ndo nikapata interview kwa TV line, lakini sitaelezea pengine ni radio station gani hilo. Sitaelezea, lakini nishaungana kwa baadhi ya station kama mbili hivi ndio nikapata interview. Lakini hata hiyo interview hakuna vile ilimsaidia manze. Ndio maana siku moja nikisikia interview ya Octopizzo pale Bongo Flava ndio nikaacha sasa kuungana. Unajua nilikuwa naungana ndio nipata interview. Alikiwa pale Wasafi Media akihojiwa about hip hop music ya Kenya, alielezea kwamba tusinini tusikuwa wao jamaa ukienda kuwaonga hiyo muziki yako basi watacheza wakati uko pale, lakini unapoondoka basi watacheza muziki ya msanii fulani kwa sababu imependwa. Na hata ukijaribu ku request ngoma yako ipigwe pale, basi itakuwa ngumu sana kunini kuchezwa. Na mimi nikajaribu siku moja na nikapata ni kweli, ndio maana nikaacha kuongana. Ndio maana mimi media hata za Mombasa mimi siwezi, hakuna siku tangu hapo sijaituma hiyo story yote about kwa media za Mombasa. Ndio maana mimi na hate media za Mombasa.
Alafu kuna yule comedian Eric Omondi, you fight sana 75%. Uko tayari kwenye 75% yenye huwa anapigania ama wewe uko vipi?
Ah, mimi siku zote mimi naungana na Eric Omondi mimi. Yeah, niko ndani ya 75% yake.
So you think you can deliver kama wasanii hapa Mombasa mnaweza deliver ili hizo radio stations ama TV stations ziweze kucheza ile 75%?
Yeah, mimi naweza deliver, lakini sasa unajua shida tu ni mshahara boy. Lakini kama ni kudeliver, mimi leo ukaingia hata leo ukakuja tu kwetu. Manzee kila kitu ni mziki tu. Kuingia kwa yaani ukiingia tu kwa mlango basi utajua nyumbani ya mziki peke yake tu. Maki yani kuingia kwanza mabiti tu za gonga, ni mangoma kibao niko nazo nzuri nzuri. Kama kuna zingine zinajiita kutoka ghetto, kuna nyingine zinajiita Mungu tu. Mangoma kibao nao, lakini sasa tatizo tu ni hela. Lakini wapo leo nikapata hela ama nikapata mtu anaweza nisaidia nikatoka, kama vile hiyo studio imejitokeza ikasema we njoo kuimba tu, njoo, basi mimi naweza fanya vyema sana kwenye game. Yaani vile hatujapata marketplace nzuri ya kumarket ngoma zetu. Unajua ngoma zangu mimi huwa na market online. Yeah, ni inbox nini. Hasa ndio hapo ndio mimi huwa na market ngoma zangu. Ndio unapata hata group za Mombasa nao kama mbili peke yake, lakini group zote zingine zote ni kutoka Bongo, zingine kutoka Nairobi, zingine kutoka Indonesia, India, nini, America, UK. Yaani siku kwa hivyo mimi Mombasa kidogo mziki wa Mombasa sijafurahia sana.
Which means hauridhiki na muziki wa Mombasa.
Yaani siridhiki vile hapa Mombasa watu wanasapotiana.
Guys, this is the one of the musician ama huyu ndo msanii mwenye huwa twashangaa sana, mbona wasanii wanachipuka kidogo wanaenda huka, wanavuka wanaenda jiji. So ni mmoja wao.
Iwapo mimi leo nikapata nafasi ya kutoka mtaani na nikafikia level kama vile Otile Brown, basi mimi nitapigania sana media za Mombasa support muziki ya Mombasa. Iwapo leo ningetoka mtaani ama muziki ungeniomosha jinsi wagenge wanavyosema, ningetoka mara moja, basi mimi nakwambia leo ningechant media za Mombasa support muziki wa Mombasa.
Sasa kuna kolabo, wasanii wapenda kufanya kolabo, kuna wasanii wapenda kufanya na wale wasanii wakubwa, kuna wasanii wenye wanapenda pia kufanya na wale wasanii wadogo. Je, si tutarajie kolabo gani ama kuna venye umejipanga na kolabo aina gani msimu huu?
Msimu huu kwanza kuna msanii anajiita MK, msanii Msakiama. Huyo msanii anafanya na lebo ya B Records. Shafungua kidogo mazungumzo naye, maana kuna gospel moja nataka tumsifu pia Mwenyezi Mungu, maana ndio mambo yote yani. Ngoma inajiita Mungu tu. Yaani kwenye maisha Mwenyezi Mungu tu. Maana pia imfikia saa kidogo mazungumzo nishafungua naye. Sidhani inacheza ndio ni hip hop but yaani tunaanza na vibe kama ya kibongo fulani hivi nini nini.
Inacheza ki hip hop ama ni
Yaani kama mambo ya kanisa, Mungu tu, Mungu tu nini, but it sound hip hop.
In case watu wakitaka kukutafuta kama
Mi kila platform Oteba Gold, but kama mimi kila mahali pena na nini, lakini ukifika tu Chuda Ai, yani ukifikiri Chuda, unajua kichwa Chuda ni kubwa ndio, lakini ukifika Chuda tu ile Moroto zile, yani paradise. Ukifika tu pale, hata ukiangalia hivi kwa ukuta tu utaona basi ndio ile lebo tayari shaanzia. Utaanzia kwanza na malebo. Utapata watu wanauza pale maji, mama anapika pale sambusa. Mzee tu, oya msanii Oteba Gold ndampata vipi? Ama kuna duka tu hapa pia opposite, mama anauza sambusa, duka ziko hapo nini? Mzee tu, oya msanii Oteba Gold ndampata vipi? Yani
By the way, unatarajia nini? Mtarajia nini huu mwaka ama siku za usoni?
Mimi siku za usoni natarajia sana, ningependa sana kufanya collab na wasanii wakubwa hasa kufikia level kama ya wasanii kama vile kina Papa Jones, kina Dax nini. Natarajia sana nitafanya, ningependa sana kwa usoni mimi najiona kama niko mbali sana, nitakuwa mbali sana.
Sasa alafu kuna msee yuko pale nje, anaweza ulizana, je, huyu msanii yuko under management ama ana hustle kivyake?
Mimi first of all I think under juu ya management naweza pata hapo mwezi wa tatu, maana kuna lebo tayari ishajitokeza, ambapo lebo ni kama mimi niko juu ya lebo tayari. Yaani mimi ni mkubwa kuliko kwa lebo. Ni kama yani msanii fulani kwa lebo yake yeye ni mkubwa. Sasa lebo kitambo imwambie kitu itakuwa ngumu. Lakini sasa mimi ni mtu naelewa na nasikia. Kwa hivyo kuna lebo tayari ishajitokeza. Mimi siko under management kwa sasa, lakini kuna lebo tayari ishajitokeza. Inataka kunisign kwa kama msanii wao, na kama tatizo yenye changamoto zinazopitia itanifanya mimi nitie deal na wao na nitie sign na wao. Yeah.
In case sasa tuseme uko kwenye label, uko na label fulani, kama tuseme ujipate umejiingiza kwenye label na uko unataka kufanya collab na wasanii, je, unaweza fanya vipi? Utakuwa unaitisha hiyo kifedha ama ni label ndio itakuwa inashughulikia?
Kama mimi leo nikafaulu kutoka kuna nikapata lebo na kuna madogo wangu kama vile sasa Chess Gang vile. Unajua mimi mtu wa Kibarani na introduce na Chess Gang. Mimi nilikuwa nimetawala Chuda tu kokote. Lakini sasa nikapatana na Chess Gang ndo tukafanya. Sasa leo hivi nikatoka mtaani mbele ya Chess Gang na nikataka kufanya collab na hata nini itokezee, mimi ndarudi mtaani nifanye. Hata kama itagharamika pesa zangu nilipe kwenye lebo ndo nipige collab na basi nitafanya vile. Maana tangu kupata nao kidogo first base yangu imekuwa kubwa. Leo hii nikapita kwa hii mtaa kufika pale tu, Oteba Gold poa poa, Oteba Gold poa poa. Sikuwa najulikana mtaa, yaani vile piga collab nao nikakuja hii mtaa, basi mwisho wa siku nikajulikana. Kwa hivyo mimi leo nikapata manager, ndaweza kubali niende hasara, lakini nifanye niwainue madogo wangu pia kutoka mtaani.
Hope mmemfuatilizia huyu Oteba Gold. Ehe.
Alafu pia nataka ku big up my director wa Hero Nation ama ukipenda YLS Fortune.
Nenda kwenye
Mbaya sana ule director manze, mbaya sana yani. Yaani kama unataka kudirect ngoma zako, manze ni DM pale nikupe moja moja kama tena director hatari sana. Yaani director yuko sawa sana. Director anaelewa bana tatizo ya msanii nini nini. Yeah.
So guys, in case you want to support this guy, nenda kwenye YouTube channel yake Oteba Gold.
Oteba Gold and every platform.
Oteba Gold, Twitter, Oteba Gold, Spotify, Oteba Gold.
Spotify, Play, kila mahali ni Oteba Gold.
Yeah, go support this guy. And if you've not subscribed to this channel, please na kuomba subscribe to the channel and turn on the notification bell. Bye.